Yes, karibu tuzungumze mazuri ya kimichezo. Tuko na wakili msomi, moja kati ya wanachama na shabiki na mwanachama kabisa wa Simba Sports, na ikumbukwe leo Simba Queens wamegawa dozi kwa watani wao wa jadi Young Africans, Young Princess wenyewe wanaita hivyo, na wameshinda goli 1-0, ingawa wao bwana wakili msomi wanasema wamejifunga, hamjawafunga.
Hata sisi tulijifunga na wakatamba. Kwa hiyo sio vitu vya kushangaa hivi. Tuliwapelekea moto, wadada wana moto. Walitubahatisha kidogo kwenye ngao ya jamii, wakajua kwamba wanatuweza. Lakini tukarudi tukaonyesha upande wetu wa pili. Unajua Edna Lema ana shombo yule mtu. Kwa hivyo alijua kwamba yeye kweli Mourinho. Lakini wajitahidi, ila ni bado sana, kwa sababu sisi malengo yetu na wao ni tofauti. Malengo ya Simba Queen na Yanga Queens ni tofauti sana. Simba Queens sasa hivi inawaza zaidi kulichukua kombe la Afrika. Yanga Queen wanawaza angalau siku moja waje kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake. Sasa huko sisi tushavuka. Tushachukua mara tatu mfululizo, sasa hizi mwaka huu mabingwa watetezi sisi, tunaongoza ligi, hatujafungwa hata mchezo mmoja, au sare tatu, kipigo cha 4. Sasa unategemea kuna nini tena?
Dhofu hali.
Ah, zofu hali kikweli bwana.
Kwa namna ambavyo labda umeutizama mchezo ama umeusikiliza kwenye redio, unaweza kusema kwamba kuna jinsi ambavyo Young Africans wameanza kuimarisha kikosi chao tofauti na misimu iliyopita.
Hawajawahi kuimarika hata mwaka mmoja. Hawajawahi kuimarika hata mwaka mmoja. Na nakumbuka kuna kiongozi aliwahi kuahidi kwamba Yanga Princess ikikosa ubingwa niulizwe mimi. Sijui kwa nini hawamuulizi. Yanga Princess kila mwaka ni ile ile, viongozi ni wale wale, matukio ni yale yale. Na mwaka huu wasipoangalia wanashuka daraja.
Toa sare mechi 4, ya 5 ni kipigo.
Ni ajabu. Hakuna Yanga Princess mbovu kuliko hii.
Acha bwana.
Tangu naanza ligi hujawahi kuonja ladha ya ushindi mpaka sasa hivi.
Mechi ya 5.
Sasa wewe unategemea kuna timu hapa? Mwaka huu ndio timu mbovu kuliko. Sisi tu walitukuta kidogo wachezaji wetu kwenye ngao ya jamii walizuiwa. Walikuwa bado wanasema wenyewe TFF sijui vibali na nini ni hivyo. Wakatubahatisha papala goli wakatuweka mapema, tukarudi tukajiuliza. Sio na moto ule. Walivyo half time tu wanaruhusiwa wale wauni. Tukawatafuta tukawapata. Penalty hazina mwenyewe. Kwa hiyo waendelee kujenga kikosi, ila janja janja waache. Sisi tunasajili kweli. Simba Queens inasajili kweli, imewekeza. Wewe unaona kocha katoka wapi yule? Katoka Morogoro yule. Sasa hivi ndio vitu tofauti kwamba tunaangalia kwenye soka la wanaume, lakini kwenye soka la wanawake hatujambo. Kuna benchi pana sana la ufundi kwenye soka la wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo ndio tofauti wa Simba na Yanga. Yanga maneno mengi tu kaka.
Baada ya mechi mashabiki walikuwa wanaimba wanasema kwamba wamefia ghetto.
Si wamesema wamehamia. Kwa hiyo tumeanza na hao wadada zao. Maana wamesema wamehamia. Wamekuja kwa mai wao. Haina neno, si tumeanza na hao dada zao. Alafu kwa sababu huu mkubwa ni mshangazi na washangazi huwa wanapenda vijamaa, vishikaji, vitoto vitoto, basi tutawakabidhi watoto wao pale, si ndio KMC?
Wakina Ahoua.
Sio akina Ahoua. Yaani nikizungumzia vitoto vitakuja vikina Fountain Gate, si ndio pale sasa?
Yes, ndio nao nyumbani.
Mishangazi sinapenda, mishangazi sinapenda vitoto damchanga.
Mshangazi nani?
Mishangazi yao uto mishangazi mipya mjini. Ha, we wametunyima sisi. Wazee wenzao wenye mvi wameenda kumpa, sio kumpa, kuwapa watoto wawili. Sasa kwa nini hizi lishangazi jipya hili limezaliwa hili? Hili lishangazi jipya. Yanga ni mashangazi mapya ya mjini yamezaliwa.
Yamewapiga mara 4 mfululu ndugu yangu.
Ah, full kutu. Mara 4 full kutu. Wewe ukiangalia hadi leo Kayoko hajulikani hatima yake.
Mara 4 kaka.
Sijui TFF wanaogopa kumfungia, sijui vipi. Sio kumfungia, uamfutie kibali cha kuchezesha mpira. Sasa hata kama anaharibu, kama ugali wa mtu afu unaua watu. Unajua kwenye mechi iliyopita hapa kuna mwanachama wetu sasa amekufa.
Pressure.
Sio kwa pressure, kwa goli la batili. Unakataa mapenalti ya ukweli, unatoa goli batili. Alafu unasema full, bora akose wewe ugali tu, hana maana. Yeah, hana maana, akose tu.
Naombea mabaya Kayoko.
Simuombei mabaya, mabaya ameyasababisha mwenyewe. Hakuna atakayemwombea mazuri mtu kama huyu. Hata hao uto wenyewe wanakiri kwamba Kayoko aliwabeba, aliharibu kwenye ile mechi. Sasa mimi nani nipinge kama wakili msomi?
Kwani goli alifunga Kayoko kaka?
Hajafunga Kayoko. Goli alifunga Kijili.
Sasa lawama zinaangukia kwake kwa kipi?
Lawama ni pale ambapo unakataa matukio ya ukweli. Hapa ndio lawama ambapo Kibu Dennis ulitaka mpaka atoke damu au avunjike mguu ndio uweke penati. Penati ya kwanza tuondoke, ya pili tuondoke. Sasa hivi ni vitu ndio hivi wewe unafikiri zile angesema weka, au wale wazee wangekuwa na hamu na sisi kuja kutushambulia? So angesema zile tano zinarudi tunapiga nao.
Sasa lawama si zingeangukia tena upande wake, kwa nini ametoa penalty mbili?
Si za ukweli. Ukitenda haki hauwezi kupewa lawama. Unajua sisi tungekuwa watu wa kwanza kuwafunga uto msimu huu. Ushaelewa? Sisi ndio tungekuwa Simba watu wa kwanza.
Ndio inawauma.
Timu ya kwanza kutoa sare na uto ingekuwa Ken Gold. Viko wazi. Kwa hiyo hizi zote walibebwa. Kama walibebwa, saizi wamekuja, wamemfuata Azam, wameona Azam si ndio? Njoo askilimu hii, njoo askilimu, wamempa askilimu sijui balkoni, kalamba kaingia ndani. Nyama. Wamekuja wale, tumegundua hili lishangazi linapenda vitu vitamu vitamu. Sababu huwezi kudanganywa na asali.
Hata si tamu.
Mimi nimekuletea muogo uliokomaa, unakuja kudanganywa na asali, unategemea nini? Kwa hiyo tushagundua kwamba hili ni lishangazi jipya, linapenda vitoto vidogo, linapenda viblazameni. Sisi ni wazee, haina noma.
Vidogo vidogo vidogo.
Maana Tabora ukimwangalia, ndio hicho ambacho naona kwamba hawa wametukwepa.
Wewe umekomaa.
Lakini hakuna noma, na sisi tutamlazimisha mzunguko wa pili, atake astake, kwa sababu kaja geto, tutamsukutua usiku na mchana mpaka nakwambia mimi, si huyu hapa.
Hamuogopi, hamfikirii wamewazani mpaka kuja kukaa nyumba moja na nyinyi watani.
Hatuwezi kufikiria kwa sababu kwanza hii sio mara ya kwanza. Simba na Yanga kwa miaka mingi wameishi kwenye uwanja wa Uhuru, ndio uwanja wao wa nyumbani. Na walikuwa wanabadilishana tu ubingwa na mechi zao zilikuwa zinapigwa hapo hapo. Simba na Yanga kwa miaka mingi wameishi kwenye dimba la Mkapa. Sielewa. Kwa hiyo sisi hatuoni ajabu wao kuja. Lakini sasa walichokikosea, wameondoka sana kwa kashfa. Unajua taasisi kama ile unaondoka sehemu kwa maneno mabovu, mabaya ya kashfa kabisa, yani unasema kwa, alafu kuna mmoja akatoa boko. Bwana mdogo wa Brazil yule.
Kasema
Yule kwa yule katoa boko baya sana.
anasema ndogo.
Anasema mimi kwanza nilikuwa naenda sijui kamera zimefungwa naogopa natoa ndogo. So kabisa yani Yule katoa boko yule.
Si haja ndogo.
Sasa kasema hivyo.
Ndogo anamaanisha haja ndogo.
Kasema sio, hajasema haja ndogo, kasema natoa ndogo.
Ndio anatoa haja ndogo.
Mpaka Zaka akamwambia ulikuwa unatoa kwa mapenzi yako.
Sasa ndio haja ndogo.
Alikuwa anatoa kwa siri kwamba kamera zitamuona.
Hata alikuwa anampa nani?
Sasa inajulikana huko sisi. Mimi sijui, lakini ndio hivyo sasa. Hivi vitu ndio maana vinaleta ukakasi. Umeelewa?
Wakili msomi ndogo si haja ndogo kaka.
Kasema hivyo au nikuonyeshe maandishi yake?
Haja ndogo anamaanisha.
Nikusomee. Maana mimi nimehifadhi ile kumbukumbu, nikimwona mimi namuuliza kama nikusomee ule ujumbe, nikusomee. Hajasema katoa haja ndogo. Umeelewa? Hivi ni vitu ambavyo kavisema mwenyewe. Kwa hiyo kama ni tuitafute kidogo nikusomee, kwa sababu nimehifadhi kidogo kwenye faili. Hii ni kitu muhimu sana. Unajua kuna vitu kidogo muhimu. Huyu bwana mdogo hapa anasema Aliwatan Abdulaziz. Nimegundua huu ndio uwanja bora, uwanja wa maana kabisa. Kule kwingine hata nilikuwa sipo huru. Sijui unaelewa? Sijui unaelewa? Yaani alikuwa hayupo huru. Kwa hiyo
Alikuwa hayupo.
alikuwa sipo huru. Hebu yalikuwa sijui anasema anafanyaje hapa, lakini ndio inakuja hapa. Najikuta natoa ndogo tu.
Si akienda nani msalani.
Kakwambia hivyo. Yeye anajikuta, yani mwenyewe alikuwa elewa sasa kama alikuwa analogwa. Lakini anajikuta anatoa ndogo. Huyo Brazil maka. Umeelewa? Ndio maana zaka za kazi hapa amekataa ikashfa. Mimi nanukuu jamani.
Unasoma tena.
Umeelewa? Nanukuu.
Some.
Ndogo ulikuwa unatoa kwa kupenda mwenyewe. Usidanganye watu, na hiyo ndio umeona, na hiyo ndio moja ya sababu za kufungwa kamera kila sehemu, maana mkiondoka mnaacha harufu mbaya. Kumbe mlikuwa mnagawa ndogo uwanjani kwetu. Haya katoeni na huko kama hamjafukuzwa.
Sijui unaelewa? Sasa hapa amezungumzia kinyesi. Wewe kuna sehemu hapa kuna jambo. Umeona? Kwa hiyo huyu kamwambia mimi sijui.
Maanisha
Lakini hili ni boko. Sababu ilikuwa siri yake abaki nayo tu. Umeelewa? Sasa kuja kuiweka hadharani hivi vitu bwana, mimi kwa kweli bwana havijanifurahisha. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu zetu wamekuja geto kama alivyosema Medi, amekuja geto kwa msela. Sasa kama hao wanajua hivi, si tunajua vile. Alafu kuna kitu kingine na sijakipenda. Unajua yule bwana mdogo msemaji wao anafanya vitu ambavyo havipendezi kwenye jamii na kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi unasema unasujudu unaswali huku umevaa viatu, huku watu wanapita pita. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwa kuilinda taasisi, wewe unaichafua. Hivi yule ni Muislamu kweli yule? Kweli yale matukio alikuwa anafanya pale ni kweli? Ameshindwa kama alikuwa anataka kufanya hiyo swala, ameshindwa hata kuvua viatu kwa ghafla kidogo kuweka na kufanya hicho kitu alichokuwa anakifanya. Yaani pale ndio ujue mtu anapuyanga. Mule naye msemaji hamna. Yule na mzungu poli ngoma draw, hawa bado watafute msemaji. Unajua sisi tunachuma mpaka tunajidai yani. Ahmed Ally mpaka tunajidai, akosei yani. Umeelewa eh? Wanakwama wapi hawa? Umeelewa? Wanakwama wapi? Hivi kweli kabisa matukio yale yalikuwa anafanya kweli wewe kwa jamii ni mema? Kweli unaitwa Ali. Umeelewa eh? Sasa ajifunze. Na haya matukio yataendelea kuwatafuna. Wakati wanacheza Azam Complex waliwahi kusema ule uwanja uwe wetu. Sijui unakumbuka eh? Waliwahi kusema ule uwanja uitwe Yanga Complex. Umeelewa? Baada ya hapo kuna mlopokaji wao mmoja aliwahi kusema sasa tushushiwe malaika tucheze naye, tumeshindikana, wakati wanacheza Azam Complex. Leo wamenogewa, yule aliyosema hivi malaika wanajua hivi, wewe kabisa ushushiwe malaika ucheze. Malaika unamjua, unajua thamani ya malaika. Sasa usifanye maamuzi kwa kipindi ambacho una furaha sana au una mauzi sana, utaharibu. Umeelewa? Ndio maana mimi kama wakili msomi, kuna kipindi nikiwa na makasiriko mengi naweza nikawa nipo tu mwenyewe namaliza makasiriko yangu. Kama nina furaha basi nahakikisha nalinda ile furaha isipitilize, nisitukane, nifanye, kwa sababu nitaikosea jamii. Unaposema kwamba wewe ushushiwe malaika, unapoenda kuonyesha kwamba wewe unafanya swala afu una viatu umevaa malaba yako, ulikuwa unabongoa au unafanya swala. Umeelewa? Hivi vitu havifai bwana, viachwe.
Sawa, wakili msomi, tumalize na hili. Pengine labda kulingana na jinsi mwenendo wa ligi kuu unavyoendelea, tarehe 22 mna mechi dhidi ya Pamba Jiji. Mnahisi itakuwa ni sehemu nyepesi pia kuziokota alama tatu kama jinsi ambavyo mmefanya katika mechi zilizopita mpaka sasa mnaongoza ligi?
Kwanza zana ya mechi nyepesi sisi kwetu haipo. Mechi zote ikishaitwa mechi, hiyo ni mechi ni ngumu. Pamba Jiji ni timu imara, ni timu nzuri, alafu isitoshe tunawafuata kwao. CCM Kirumba ni uwanja mgumu, lakini tunaamini kwa ubora na mahitaji ya hii mechi, kwa sababu sisi tunahitaji kujitanua. Tumesikia naye ndugu zetu wanataka kuomba wasije wakamwiga tembo kuchanika msamba. Haya mambo yataendelea ya ndogo ndogo haya. Umeelewa? Kwa hiyo wasije wakaiga. Sisi tumehitaji hii mechi kwa sababu tuna kikosi kipana. Maana ya kikosi kipana, hata umeona mechi ya mwisho tulivyocheza? Unakumbuka Ateba hayupo, Zimbwe hayupo, Abdulrazak Hamza hayupo, watatu hao hayupo hapo. Sijui umenielewa. Lakini ukija katikati Okejepha benchi, Kagoma hayupo, Budo Mutale hayupo. Sijui unajifunza nini hapo? Wewe umekosa wachezaji wako sijui watatu, vibeki vyako hivi vya Mbagala, unalalamika unafungwa na Tabora kama mtoto mdogo. Usije ukaiga. Si tumeomba kwa sababu tunajiamini. Si hata tukitoa vijana wetu wa Simba B, Pamba ana dedi tu kwa sababu tuko vizuri. Na kuhakikishia mimi kuna timu iloroteti kuliko Simba kwa msimu huu. Sasa huoni kama ndio upana wa kikosi? Upana wa kikosi na uhalisia wake. Sisi rotation tulioifanya msimu huu haijawahi kufanyika chini ya kocha Fadlu.
Umeelewa? Kwa hiyo hapa ndio ubora wetu ulipo, na ndio maana mchezaji yoyote anayeingia ni nondo. Omari Omari mechi yake ya kwanza juzi anacheza ya msimu. Umeelewa? Lakini ukiangalia wachezaji wote kasoro Duchu ndo ambaye hajagusa pichi, naye ana furaha tu, lakini anapikwa. Ukiona watu walikuwa wanalalamika Chasambi, Chasambi haonekani, Chasambi. Lakini si unamwona aliporudi tu kwenye mechi tangu amepangwa kule na Tanzania Prison anabonda mpaka leo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya vitu kutokana na kikosi kilichokuwepo. Kikosi chetu ni imara. Kwa hiyo hata tunapoiendea mechi ya Pamba, Pamba Jiji wajipange. Si tunazihitaji pointi tatu muhimu, na hii mechi inaenda kutuweka vizuri, inaenda kutukumbusha wapenda mpira, inaenda kutukumbusha wana Simba kwamba tukitoka tarehe 22, tarehe 27 tuna mechi ya uwakilishi wa taifa. Manake sisi hata kama tupo huko kwenye kombe la shirikisho, sisi ndo tunahesabika tuwacheza mashindano makubwa kuliko hata hawa wanaocheza mashindano hayo wanaosema makubwa.
Leo shirikisho imekuwa shindano kubwa.
Kwani klabu bingwa na shirikisho lipi limeanza? Yaani katika ukongwe. Si shirikisho. Klabu bingwa si juzi tu hapa imebadilika. Sijui unaielewa hiyo. Kwa hiyo ndio hii. Kwa hiyo hapa unaipata kwamba shirikisho ni kombe kubwa. Lakini ukiondoa hivyo, ukiondoa hilo, wewe unategemea muamko kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu au miaka yote ndani ya ardhi ya Tanzania, anaileta Simba au Uto? Sasa kwa nini si tufeli? Si hatujui, sisi mashindano tunaocheza sisi ndio makubwa. Yaani kuliko mashindano yoyote. Na ndio sisi ndio wakubwa Tanzania. Si ndio? Ndio maana tukapewa African Football League tuizindue. Saizi unaona sijui chani inafanyika Tanzania, sijui utaona AFCON inawaza kuja kufanyika Tanzania. Huyu ni tajiri Mo Simba. Asikudanganye mtu. Sisi ndio tumeufanya mpira kuwa hapa. Sisi ndio mashabiki bora mpaka sasa. Rekodi bado kafu hajasema mtu mwingine yoyote. Mashabiki bora barani Afrika ni Simba, na tuzo tunayo na tunatamba nayo. Umeelewa? Sasa haya mashindano ya kombe la shirikisho yatakuwaje madogo haya? Tumemchukua mpaka Mpanzu kuja kucheza kombe la shirikisho. Umeelewa? Sasa wewe unategemea mashindano yatakuwa madogo vipi? Ndio maana tunakwambia tunalitaka kombe. Sio kwa bahati mbaya. Sijui unanielewa? Kwa hivyo hii iko wazi. Pamba Jiji tutaenda kucheza, tutachukua pointi 3, tunajiandaa kuiendea mechi ya kimataifa, kwenda kufanya vizuri, kwenda kuchukua pia pointi 3. Maana kule na kuna pointi 3. Lakini pointi 3 za Pamba Jiji ni tofauti na pointi 3 za kimataifa. Umeelewa? Kuna utofauti. Umeelewa? Unajua wakati Pamba Jiji wamepanda daraja tu, kipimo chake alichojipima, alijipima na Vita Club. Vita Club ambaye alikuja anasadikika kuja kumzuia Uto. Vita Club ambayo mechi zote alicheza Chamazi. Umeelewa? Akafurahia akampiga goli ngapi? Sijui umeelewa. Lakini akirudi hapa ndani hapa kwa kina Pamba Jiji, mkabe mkabe. Umeelewa? Ndio maana unakutana na Tabora. Hivi wewe refari magoli yale ya Tabora anayakataje? Mzigo unapigwa hapa ule, Diala alikuwa anakataa kuchafuka. Ha, unafikia pendi? Kama shida ipo nasikia, sio rasmi, lakini nasikia. Mzigo umekata. Umeelewa? Hela hakuna. Baba tajiri GSM, lakini nasikia za ndani mzigo umekata, watu wanadai, posho hazitoki, mishahara haitoki. Lakini hicho sio kisingizio, hata wale wazee pia wamechoka. Hata kama watasingizia posho zetu mbona mtupe? Mimi nakwambia tangu mechi ya kwanza ya ligi ushindi mnono kashinda zidi ya ndugu yake, tena kadi nyekundu juu. Kwani Pamba wakati anapanda daraja tu Ken Gold amshinde ushindi mnono? Pamba wakati anapanda daraja tu udhamini wa kwanza si GSM? Si ndio udhamini wake wa kwanza? Tumeenda kujifunza udhamini hapo hapo, umeelewa? Baada ya kelele nyingi hawashindi goli nyingi, zinaenda pia zinatokea zidi yake goli nyingi na kadi nyekundu juu. Umeelewa? Mbona wameshindwa kuwafunga goli nyingi wale JKT Tanzania na kadi zilitoka nyekundu? Mbona wameshindwa kufunga goli nyingi? Swala sio ukongwe tu. Swala ndio maana tunasema huu udhamini wa kizembe. Si hadi saa hizi tushamdunga 4-4 watu wangapi?
Kuzungumza kama ni kufungwa, nyie mmewatwanga mara nne mfululizo na nyie pia mmedhaminiwa.
Si amewadhamini wakina Kayoko? Tunajuaje sisi?
Au nyie pia mpo kwenye mfumo?
Hapana, hapana, sisi tunafungwa, vitu viko wazi. Mfano tuzungumzie, sisi tumefungwa juzi goli 1-0. Mechi tulistahili kufungwa, wewe kama mwandishi.
Sasa alijifunga kijili.
Kajifunga ndio, lakini kujifunga kwake hakuondoi matokeo kwamba haya Jikijili kajifunga goli 1, sisi tumenyimwa penalti 2, zingekuwa ingekuwa ngapi? Sio 2-1 hiyo. Tumefungwaje sasa hapo? Kama hao wanavyosema unafungwaje? Unafungwa kwa kupewa vitu vitamu vitamu. Umeelewa? Hakuna namna. Umeelewa? Kwa hiyo vitu viko wazi, hakuna namna yoyote ambayo sisi tunafanya. Sisi tulifungwa kwa sababu Kayoko kalazimisha sisi tufungwe. Hatuwezi kumind sana. Umeona? Hatuwezi kumind sana. Tulifungwa kwa sababu Kayoko kapenda tufungwe. Lakini tulikuwa tushamkanda. Lakini umeona lana inavyotafuna. Unatoka hapo unaenda kuchezana ndugu yako eti ushindi wa taabu. Maana alicheza tena na ndugu yake. Nani wale sijui Big Stars. Umeelewa? Wewe mtu mpinzani wa ukweli. Timu zinacheza zinafanya mazoezi muda mmoja, uwanja mmoja, kesho wacheze mechi.
Kama nyie mnavyocheza mechi
Na nani?
Na Yanga, kama jinsi ambavyo mnatumia uwanja mmoja wa pinzani.
Si kwenye mechi. Kwenye mechi. Mazoezi nani? Si tuko Mo Arena. Si tunaweza tukafanya mazoezi kwenye viwanja vya watu. Kaka niombe nitake radhi. Sisi hatuna hayo maisha hayo, tushaondoka. Yaani tushindwe uwanja mechi mpaka mazoezi tushindwe? Haiwezekani. Hiyo sio timu ya tajiri Mo. Kaka nitake radhi. Kwa kweli hapo umenikosea sana. Yaani sisi tufanye uwanja mmoja. Hao ndio utasikia leo huku nasikia huku wanadaiwa huku. Sasa hivi wanafanya mazoezi Gymkhana. Marekebisho. Kaka, hata walipotoka pale Azam Complex kucheza Januari kulipa Desemba. Wenyewe wamesema jamani, nyinyi huku dawa mnaleta, mabomba sindano mnaleta, kulipa naye shida. Yaani sisi tusafishe dawa, tusafishe mabomba sindano, kulipa naye iwe shida. Jamani mmetushinda. Haya wengine ndio hao sasa, mara Zaka anasema sijui kuna harufu kali. Umeelewa? Zote hizi sabuni zinatumika za kusafisha. Huu uwanja unaendeshwa kwa gharama. Jamani, ndugu yangu.
Wakili.
Naam. Asante, hii ndio burudani yetu kwa sababu vitu viko wazi. Vitu viko wazi. Ila kiukweli ndugu yangu niishie kwa kusema ametoa boko. Hivi kwa tu vitu vyake vya ndani abaki navyo. Asante kaka.